Tunaendelea Mheshimiwa Mwakibete.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 103 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Fredi Atupele Mwakibete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa matumizi ya teknolojia mbadala katika ujenzi wa barabara ambapo kupitia TANROADS imefanya majaribio ya awali kwa baadhi ya teknolojia mpya na inaendelea kutathmini ufanisi wake kwenye mazingira yetu. Mtaalamu wa ujenzi wa kutumia teknolojia hizo amepatikana na majaribio yatafanyika katika barabara ya Chamwino Ikulu Babalo Itiso yenye urefu wa kilomita 1.1 mkoani Dodoma kwa kutumia teknolojia ya Geopolymer Stabiliser na barabara ya Mtwara Mnivata kilomita 12 mkoani Mtwara kwa kutumia teknolojia ya Amarseal Surface Rejuvenator. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Mwakibete.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza, pamoja na majibu mazuri ya serikali nimpongeze Mheshimiwa Waziri, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha nyingi katika kuboresha miundombinu ya barabara hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Duniani tuna teknolojia zaidi ya 100 katika kuboresha na kujenga barabara kwa gharama nafuu zaidi ukilinganisha na teknolojia tunazotumia sasa hivi hapa nchini. Hapa nchini tuna teknolojia nne tu. Tuna double surface dressing DSD ambayo kwa kilomita moja inagharimu kati ya bilioni 1 na milioni 200 mpaka bilioni 1 na milioni 300. Lakini pia tuna asphalt concrete ambayo inagharimu kati ya bilioni 1 na milioni 500 mpaka bilioni 1 na milioni 700. Tuna teknolojia ya asphalt concrete modified ambayo inagharimu kati ya bilioni 1.7 mpaka bilioni 2.5, na ya nne ni ya zege.
Mheshimiwa, tuende kwenye swali.
Swali, kwa nini serikali haioni umuhimu wa kuondokana na gharama zote hizi ili kuleta teknolojia nzuri na bora, ukizingatia kwamba kipindi hiki cha mafuriko nchini barabara nyingi zimeharibika? Swali la pili, kwa kuwa majaribio yameshafanyika zaidi ya teknolojia 8 na zote zimekuwa kwenye majaribio kwa muda mrefu na majawabu yake huwa hayatoki, je, unalithibitishaje bunge hili Mheshimiwa Waziri kwamba teknolojia hii ambayo sasa hivi imeanza kujaribisha italeta matunda na tija kwa wananchi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Atupele Mwakibete kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ametaja teknolojia zipo nyingi, ametaja takriban 100, lakini hapa nchini tumetumia baadhi ya teknolojia. Nimhakikishie Mheshimiwa Mwakibete, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tunaangalia teknolojia hizi na namna ambavyo zina apply katika mazingira yetu, na baadhi ya hizi teknolojia tumeanza kuzitekeleza, lakini so far miradi mingi ambayo inaendelea kutumia teknolojia hizi ni barabara za TARURA, na wataalam wametuambia kwamba teknolojia hizi zimeonyesha kuwa na manufaa sasa kwenye barabara ambazo zinapita magari ambayo hayana uzito mkubwa. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia namna barabara ambazo zimetengenezwa kwa teknolojia hizi zinavyo behave, alafu baada ya hapo tuweze kujenga kwa kilomita nyingi kwa kadiri tathmini zitakavyokuwa zinatuonyesha.
Asante.